Ratiba mfumo ni huu, utafungua hapo, itakutaka uingize username na password. Utaingiza username hapo, alafu utaingiza password yake hapo chini, then utaklik hapo login, itakukaribisha kwenye mfumo. Mfumo utaonekana hivyo kwa mara ya kwanza, ndio kwenye dashboard yetu hapo. Kwa kitu cha kwanza hapa ni kusajili walimu. Mfano mimi nimesajili walimu wangu hawa, kuna mwalimu Joseph Mkude na Amy John na jinsia zao, lakini pia na vifupisho vyake. Baada hapo kwenye vipindi hapa utaona vimejazwa hapa vipindi, lakini unaweza kubadilisha lugha, kwa maana ukaweka kwa lugha nyingine, labda Kiingereza au Kiswahili. Kwa mfano Kiswahili unaona inakuwa katika namna hii, Kiingereza inakuwa katika namna hii. Baada hapo utasajili masomo. Kusajili masomo utakuja sehemu hii, kuna darasa 3 na 4, la 5, la 6 na la 7. Unaona? Kwa hiyo kwa darasa 3 mfano ukikliki kwa upande wa somo utakliki somo. Somo gani? Labda hisabati. Mkondo gani? Mkondo labda mkondo A. Mwalimu anafundisha nani? Ukikliki hapa walimu wa wasajili utaonekana wote hapa. Walimu wa shule yako wote wataonekana. Wanafundisha Amy. Somo lingine labda Kiswahili, darasa 3 ya mkondo A. Anafundisha nani? Labda anafundisha huyu Joseph John, Joseph Mkude. Somo gani? Labda Kiingereza. Mkondo gani? Mkondo A. Anafundisha nani? Wanafundisha Amy. Utakuja darasa 4 vile vile utaandika hapa hisabati, labda mkondo A, anafundisha fulani, utamwandika nani hapo? Labda Amy John. Utakuja somo la pili, darasa 4 sayansi ya teknolojia, anafundisha nani? Mkondo A hapo. Anafundisha nani? Anafundisha labda huyo Amy John. Lakini somo lingine labda English darasa 4 mkondo A, anafundisha nani? Anafundisha Joseph Mkude. Kwa hiyo utajaza kwa masomo yako yote na madarasa yote na walimu wao wanafundisha masomo yao. Ukimaliza unakuja sehemu ya kupanga ratiba. Kupanga ratiba unakuja hapa. Sasa hapa ukiklik upande wa labda darasa 3 A, ukiklik hapa itakuleta masomo yote. Labda darasa 3 A Kiswahili unafundisha nani? Ishatokea mwana ikiwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili labda Kiswahili darasa la 3B, hakuja mwalimu, hakuna mwalimu kwa sababu hatujapanga mwalimu kwa B. Haya, ukija hapa darasa 4 ba A Kiswahili anafundisha nani? Hakuna, kwa sababu hatujapanga somo hilo. English anafundisha J M. Ikitokea kuunganisha mwalimu ndani ya muda mmoja, utaona kwenye upande wa hizi nani vifupisho vinatoa rangi. Mfano tuweke darasa ngapi? Tuweke darasa 4, somo la sayansi anafundisha. Umeona sayansi, kwa maana EJ EJ imetoa rangi nyekundu, kwa maana huyu mtu huwezi kumpangia sehemu moja hapo hapo. Lakini pia maana yake mtakuwa mgonga inabidi mbadilishe mwalimu hapa. Lakini pia kwa pembeni hapa kuna summary. Hii summary ni kwa ajili ya kuonyesha vipindi kwa wiki kwa A na B vingapi, vilivyopo vingapi, bado vingapi, maoni inakuwaje. Ikitokea vipindi vikatosheleza, huku maoni itabadilika na kuonyesha vipindi vimefanya nini, vimekamilika. Kwa maana 57 54 hapa ni vipindi 27 kwa wiki. Kwa nini? Kwa mkondo mmoja, maana kwa mikondo miwili A na B ni vipindi 54. Kwa kama utapanga A na B vipindi 54 vikamilika, itakwambia hapa 0 vimekamilika. Kama vikamilika 27 kwa maana mkondo mmoja, hapa itakwambia Nusu ya vipindi imekamilika. Hiyo ndio summary inaonyesha vipindi vyote. Kwa utafanya hivyo, utapanga ratiba yako vizuri kwa kukliki tu. Japo kipindi cha pili, labda hiyo darasa 3A hiyo, darasa 4A ukiweka hivyo, darasa 3A sasa hatujasajili kule hisabati. Unaona? Maana yake hapa sasa hii hawajagongana, hii MJ JM, lakini hapa wamegongana. Ibidi change somo ili itokee nini bila mgongano wowote. Unaona Kiswahili darasa 3A ya kusajili, English ipo. Unaona hapa hayajagongana. Kwa na hapa tuna vipindi 1 2 3 4, hisabati kiko viwili, English iko viwili. Maana katika zile 54 vilivyopo vingapi? Hisabati viwili, English viwili. Kwa hiyo huku inazidi kupungua. Ukiweza mpaka hapo utakuja zako hapo, utaangalia ratiba kuu, utakliki ratiba kuu ndio hii hapa, unaona pale imeingia hapa. Unaweza kwa PDF ukakliki PDF hapo, utatengeneza PDF yake. Kumaliza dashboard, kuna ratiba ya darasa. Haya, unachagua darasa gani? La 3A hiyo hapo, la 3B hakuna kwa sababu hatujapanga ratiba kule. La 4A ipo hii hapa. Unaona? Kwa hiyo hii ni ratiba ya kila darasa. Unaona? Lakini pia na unaweza ukai PDF ukana nakala yake. Kwa hiyo utachagua madarasa yote, unapata ratiba kila darasa. Ukimaliza hapo na ratiba ya mkondo. Kwa mkondo pia kuna mkondo A, mkondo B. Kwa hiyo kwa mfano hapa ni mkondo A. Ukiklik hapo hapo mkondo B. Unaona? 3B, 3B, hivyo. Ukimaliza unaweza kwa PDF pia. Lakini pia kuna setting hapo, setting hii ni kwa ajili ya kurekebisha vitu huko. Unaweza kutumia mwaka gani na ratiba, unaweka kwa mfano ratiba mwaka 2025, 26, 27, 28. Kazi za ziada unaweza kuongeza. Madarasa andikwaje kwa maneno, kwa Kirumi, lugha, badili siku unaweza kuandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa kirefu au kifupi. Lakini pia umeandika pumziko dogo, unaweza ukabadilisha sio pumziko dogo, ukaandika pumziko ya chai au pumziko ya chakula, inawezekana ukaandika unavyotaka mwenyewe ili kwenye ratiba yako kule itokee vile ambavyo unahitaji. Hapo click maana unatoka nje ya mfumo, unafunga mfumo. Kwa hiyo ukitaka ku dashboard utaklik hapo, utarudi kwenye dashboard. Hapo inaonyesha vipindi, idadi ya vipindi kwa 3 mpaka 4, na hapa idadi ya vipindi kwa 5 mpaka 7. Lakini kwa setting ukiweka mfano mwaka 2026, hapa ukija kwenye dashboard unaona vipindi vya 3 mpaka ngapi? La 5, kwa sababu ndio tutakuwa mtaala umefika hapa. Halikadhalika ukiweka mpaka 2028 ukija kwenye dashboard hapa, manake huku hakuna, kwa sababu tayari mtaala mpya utakuwa umekamilika kote. Kwa hiyo kwa 2025 manake tayari kuna darasa 3 na 4 ndio mtaala mpya huku wa zamani. Kwa hiyo kufanya hivyo basi utakuwa umepanga ratiba yako vizuri na umepata ratiba yako vizuri na itakuwa ratiba yako endelevu siku zote utaitumia. Asante sana. Ukihitaji mfumo huu tuwasiliane, unaupata kwa bei nafuu sana. Asante sana sana sana. Kwa na click hapo unatoka nje ya mfumo, unafunga mfumo, basi kesi imeishia.